Mkulima, habari yako, karibu Minja Kilimo, na kama kawaida Minja Kilimo tupo kukupa maarifa na kukumegea maarifa kila siku katika shughuli zako za kilimo. Na leo nataka kuzungumza na wewe mkulima wa nyanya, na nataka kuzungumzia eneo muhimu kabisa, eneo sensitive kabisa la matumizi ya mbolea. Nimekuwa nikizungumza mara kadhaa, nimekuwa nikieleza mara kadhaa eneo hili na nitaendelea kueleza kwa sababu ni eneo lenye upana wake na ni eneo ambalo kama mkulima unahitaji kupata maarifa sahihi ili uweze kuhakikisha unazalisha kwa tija, ikizingatiwa kilimo kwa sasa ni gharama, mbegu ni gharama, mbegu za nyanya ni gharama sana, lakini matunzo yake ni gharama. Kwa hiyo ni lazima uwe na elimu sahihi na maarifa sahihi ili uweze kuitunza vizuri na uitunze kwa faida na uweze kukupa yale matokeo ambayo yamekusudiwa. Sasa leo nitakwenda kuzungumza na wewe mkulima kuhusiana na hatua za ukuaji wa nyanya na mahitaji ya mbolea katika kila hatua, na nitagawa makala hii katika hatua tatu za ukuaji wa nyanya. Hatua ya kwanza tutaanza na seed germination stage ama seedling stage au hatua ya kitalu. Nyanya iwapo kitaluni inahitaji vitu gani? Kama mkulima unahitaji kuzingatia uwe na nini ili uweze kuitunza nyanya yako vizuri katika kitalu. Lakini baada ya kitaluni inafuata hatua ya pili, ni nyanya inapohamia shambani. Unapohamishia nyanya yako shambani unapaswa kuzingatia matunzo gani, na je, katika hatua hiyo ambayo nyanya iko shambani ni hatua gani ya ukuaji, ni virutubishi gani vya muhimu ambavyo unapaswa kuvizingatia. Na hatua ya mwisho ni ripening stage, hatua ya uivaji wa matunda, uivaji wa nyanya. Wakulima tulio wengi tunaisahau sana hii hatua. Nyanya ikishafikia hatua ya kuiva, tunakata huduma, tunakata kuhangaika nayo, basi tunaamini tumemaliza safari, lakini kimsingi tunakuwa bado hatujafika mwisho, bado hatujamaliza. Kwa hiyo katika hatua hiyo pia kuna mahitaji, mmea unahitaji nutrient fulani muhimu ambazo zitauwezesha kuendelea kuzalisha na kuendelea kukua. Sasa twende pamoja katika makala hii ili tukaone sasa katika hizi hatua zote ni virutubishi gani ambavyo haswa unapaswa kuvizingatia na kuvijua.